Wanamazingira na washikadau katika kaunti ya Homa Bay wameanzisha mchakato wa kuboresha mazingira kwa kupanda miti katika sehemu mbalimbali. Hii inafuatia uharibifu mkubwa wa misitu katika sehemu hiyo.
Ni mlima wa Wire katika eneo bunge la Kasipul, kaunti ya Homa Bay. Mlima uliosifika sana kwa kuwa na miti ambayo ilikuwa chemichemi ya mito katika eneo hili. Hapa upanzi wa miti umeng'oa nanga, huku kikundi cha wanamazingira wakijitokeza kurudisha hadhi ya mlima huu na hata sehemu nyingine katika kaunti hii.
And we shall continue to do that, to mobilize the resources we have within ourselves and the communities and our partners to plant more trees and more trees. 1,000 today, we are going to again discuss among ourselves as DADA and with the West we had today to see how much we can increase as we appeal to others to join us in this fight. You can donate a tree.
Kauli ambayo inasisitizwa na serikali ya kaunti ya Homa Bay. Uharibifu mkubwa wa msitu sasa unatisha kupunguza kiwango cha mvua na kusababisha mito kukauka.
We can plant one tree per member of your family for 1 year. We shall have actually combated the serious drought globally for us to raise the forest cover in this region.
You find a lot is happening that degrades the useful nature of the environment. For example, cutting down of trees. As the chair of this department, I'm only urging our members or each community to plant more trees so that we can also help in mitigation of climate change effects in our community or within our environment.
Hapa ni sehemu ambayo imekuwa chemichemi ya mito mingi katika eneo hili la Kasipul. Kuingia kwa washikadau hawa hapa itasaidia kuregesha hadhi yake ya kitambo. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo la Wire, kaunti ya Homa Bay.